Kuchambua hilo tumemwalika hapa Goodluck George Kalinga ama Goodluck the Knowledge. Yeye ni mmoja kati ya watu ambao wanamiliki ama wameanzisha moja kati ya kilabu ambacho kinatoa maarifa kwa jamii na kwa muktadha mkubwa kwamba wa kutengeneza jamii ambayo ina fikra chanya. Goodluck, habari ya asubuhi na karibu sana katika studio zetu za hapa Mlimani.
Habari ya asubuhi ni nzuri kabisa. Nashukuru kwa nafasi ambayo nimeipata hapa kwenu. Yeah.
Ulikotoka kwanza kwema?
Huko nikotoka ni kwema kabisa.
Ulikotoka kwema. Goodluck, kabla kwanza tuna maswali mengi sana kuhusiana na Billionaire Village, lakini kabla hatujafika huko, tuanze kwenye jina lako kwanza, Goodluck the Knowledge. Kwa lugha ya Kiswahili Goodluck the Knowledge unasema kwamba Goodluck mwenye maarifa. Ina maana gani? Kwa nini ulijiita hivyo kwanza?
Ni kwa sababu ya umuhimu ambao niliuona katika eneo la maarifa. Niseme kwamba nimekuwa ni mtu ambaye ni mdau wa maendeleo, ambaye nachukia umaskini kwa kiasi kikubwa sana. Lakini kuna maswali nimekuwa nikifanyia utafiti tangu mwaka 2015. Ni sababu gani ambazo zinapelekea vijana wengi wa Kitanzania kushindwa kufanikiwa. Lakini katika utafiti wangu mara nyingi nimekuwa nikikutana na watu wengi wakiongelea mitaji ya fedha. Lakini katika kupata pia uzoefu wa kazi na kuangalia ni kwa namna gani fedha ina mchango, kuna watu nimekuja kuona kwamba wanapata fedha na bado wanaweza kuzipoteza kwa sababu hizi na zile. Lakini sababu kubwa sana imekuwa ni maarifa katika kusimamia zile fedha, maarifa katika kuelewa kile wanachokifanya, na maarifa katika nyanja mbalimbali ambazo zinasababisha sasa wakiweza kufanya vile vitu wanaweza kuwa na mchanganyiko sahihi na kuweza kupata matokeo sahihi. Kwa hiyo katika kwenda hivyo, na pia mimi katika imani ni Mkristo, nikawa najaribu kutazama hili jambo katika mtazamo wa kiimani kiasi. Katika mtazamo wa kiimani nikakutana na kitu ambacho kwenye Biblia ukisoma katika Hosea 4 mstari wa 6 wanasema watu wangu wanaangamizwa kukosa maarifa. Kwa unaona kabisa kwamba swala la maarifa si swala tu ambalo ni kwa wanadamu tunaliona kama muhimu, lakini hata Mungu katika mtazamo wake amejua ya kwamba sisi watu wake tukikosa maarifa uangamivu hauwezi ukatuacha. Kwa hiyo Goodluck the Knowledge ilikuwa ni combination ya vitu viwili. Kwanza Goodluck ambayo ni jina langu, knowledge ambayo ni maarifa. Na ibidi ni muombe Mungu na ibidi nipambane kutafuta maarifa ili kwamba nifike mahali sasa niwe na kitu ambacho kinaweza kuwasaidia vijana kuweza kufanikiwa, na isiwe katika mazoea ambayo yamekuwa makubwa kwa vijana wengi kwamba ukimwambia kwa nini unashindwa kufanikiwa, kwa nini hujafanya hiki, anakuambia ni mtaji ambao anaonyesha fedha. Nimerealize kwamba mtaji mkubwa kuliko fedha ni mtaji maarifa. Kwa mtu akiwa na maarifa basi tunajua kabisa kwamba anakuwa kwenye nafasi nzuri ya kuweza kujihakikishia mafanikio kuliko mtu ambaye ana fedha lakini akakosa maarifa. You can lose all the money lakini ukafanikiwa kupata maarifa na ukasimama tena na kufanikiwa.
Sawa. Goodluck, naona maelezo ya jina lako ni marefu kiasi kwamba jina litakuwa linamaanisha kile ambacho tutakuwa tunakizungumza hapa. Tunazungumza kuhusu vilabu vya maarifa na wewe kama mmoja kati ya wadau na mmoja kati ya watu waanzilishi wa hivi vilabu, na tutakubaliana wote hapa kwamba vilabu hivi si vingi kwa hapa nchini kwetu, si vingi, na kama ukifuatilia utakuta kuna vilabu vya vitabu, book clubs, ndio kidogo angalau ukienda maeneo ya Mikocheni, maeneo ya Masaki utakuta vilabu kama hivyo viwili vitatu.
Yeah.
Na mimi nishajaribu kupitia kutembelea moja kati ya vilabu vya kusoma vitabu nikakuta pale sana sana ambao wako pale ni watoto wachanga. Ukienda Sinza utakutana na klabu kama hicho. Wewe pia nawe umeanzisha moja kati ya hicho klabu inaitwa Billionaire Village Club. Labda kwanza tuanzie kwenye kutuelezea maana ya Billionaire Village Club, lakini pia tutakuja kuendelea kuzungumza zaidi kuhusiana na hicho club.
Kwanza tuanzie kwenye jina lenyewe Billionaires Village. Village ni kijiji.
Kama posta wako anaongea unasikia.
Kijiji ni sehemu ambayo watu wanaishi. Lakini billionaires ni billionaire kama unavyoelewa, ni kitu ambacho kinahusiana na utajiri. Na moja kwa moja ni utajiri wa kifedha. Tuachie utajiri mwingine, lakini utajiri wa kifedha. Mimi kama nilivyokuambia mwanzo ni mdau wa maendeleo na nachukia umaskini. Kwa nilitaka kwanza kutengeneza kitu ambacho kinaweza kuwasaidia watu kufanikiwa. Na ukiangalia katika Billionaires Village, msemo wetu mkubwa tunasema mahali ambapo mabilionea wa kesho wanakuja kujifunza na kufurahia maisha. So Kwa kuangalia mtazamo huo, tuliona kwamba ni vyema tutumie jina ambalo litaweza kuakisi maana ya kile ambacho tunataka kukifanikisha, kwa sababu tunatamani kwamba kuwasaidia watu kupata maarifa ya kufanikiwa kifedha, kuondokana na umasikini. Lakini umasikini mkubwa umekuwa ni katika fikra, mawazo na kukosekana kwa maarifa au ujinga. Ujinga umekuwa ni mkubwa kiasi kwamba tumekuwa tukilalamika kwa nini hatufanikiwi. Lakini ukija kwenye statistics sasa au takwimu, nchi ambazo zimefanikiwa sana, nchi ambayo inaongoza uchumi wa dunia sasa hivi ni Marekani. Na ukifuatilia tafiti mbalimbali zinaonyesha kwamba kwa Marekani wakurugenzi watendaji wa makampuni wanasema mkurugenzi mtendaji wa kawaida kwa kampuni za Kimarekani anasoma vitabu 52 kwa mwezi, sawa, kwa mwaka, ambapo maana yake anasoma kwa kila wiki anasoma kitabu kimoja. Lakini ukija kuangalia kwa maisha yetu sisi, imekuwa ni changamoto kubwa sana watu kusoma, kwa sababu utamaduni wa kusoma vitabu haupo. Kwa kuona hilo, tukaona sasa lazima tutengeneze, tuje na suluhu, tusiwe watu wa kulalamika, ili tuweze kutatua hili tatizo ambalo limekuwa ni kubwa kwenye jamii yetu kwa muda mrefu. Na mwisho wa siku tukaja na kitu ambacho sasa kitaweza kutatua hii changamoto katika nyanja mbalimbali za kimaarifa.
Sawa, good luck. Turejee kwenye hapo hapo, tubaki hapo kwenye Billionaire Village. Umesema kwamba wanataka kutengeneza watu wengi ambao wana fikra za kifedha zaidi. Tumeona katika klabu yako pia kuna swala la michezo, labda turejee, fafanua kidogo hapo kwenye michezo na pakoje?
Kwenye michezo, unajua huwezi ukawa na akili ambayo ina uwezo wa kutafuta fedha kama haiko active, kwa maana ya ikawa imara, na hauwezi ukawa pia na uwezo wa kufanya mambo makubwa kama hauna mwili ambao uko imara. Nafikiri unafahamu wanamichezo wazuri au watu ambao wanafanya vizuri katika eneo la michezo duniani, mojawapo ni pamoja na matajiri. Matajiri wanajua umuhimu wa afya katika kuhakikisha kwamba wanaweza kustay katika afya nzuri na kuweza kufanikisha mambo yao. Kwa michezo tumeianzisha kama sehemu ya kuwakutanisha wajasiriamali, kuwakutanisha wafanyabiashara, kuwakutanisha vijana ambao wanatamani kufanikiwa, lakini wakati wanakuwa kwenye mchakato ule, basi wasisahau afya zao katika maana ya afya ya akili na afya ya mwili. Yes. Kwa ndio maana tukawa na kitu kama hicho. Tuna vitu kama, tuna klabu kama tatu. Tuna klabu ambayo tuna klabu ya golf, tuna klabu ya jogging kwa maana ya kukimbia, na tuna klabu ya table tennis. Sawa. Kwa mtu atachagua kulingana na kile ambacho anakipenda na ataweza kuwa sehemu ya hiyo klabu ya michezo.
Na Goodluck Samani, labda nibaki hapo hapo kwenye upande wa michezo. Ni kwamba mnawachukua watoto, mnaanza kuwakuza kwenye masuala ya michezo, ama ni mtu yeyote tu akipenda kwamba najua kufanya mazoezi ya siku moja mbili, nakimbia kidogo au nacheza tennis afu naondoka, au ni kwamba kuna taratibu za mtu kujisajili kwamba mimi nitakaa hapo kwa miaka 2 au miaka 3? Utaratibu huo tupaweke sawa hapo kidogo.
Kwa kimsingi ni kwamba michezo kwetu sisi tumetoa kama ni bonus kwa watu ambao ni members wa club. Tuna utaratibu wa kujiunga na club, na kwa sababu tuna huduma au tuna vipengele zaidi ya kimoja, kwa hiyo tumekuwa na membership card, tumekuwa na kadi za kuwa mwanafamilia wa Billionaires Village. Either upo katika eneo la Billionaires Books Club, upo kwenye eneo la Billionaires Academy ambao ni kwa ajili ya kufanya training na mentorship kwa wajasiriamali, au kwa eneo la Billionaires Chapter ambao ni ukurasa kwa ajili ya wajasiriamali kuweza kukutana na kuweza kuwasiliana, ku network. Kwa hiyo hizi ndio ambazo tunaweza kucharge na tunacharge katika bei ya huduma. Kwa mfano tukiongelea katika Billionaires Books Club, tuna audio books, tuna soft copy na tuna hard copy, na tunamcharge mtu kwa membership ya shilingi 10,000 tu kwa mwezi. Sasa imagine kwamba shilingi 10,000 hata kitabu kimoja usikipate kwa kununua, lakini sisi tunakuhakikishia kwamba utapata vitabu vyote unavyohitaji na utapata katika mfumo ambao wewe utaweza kuwa ni rahisi kwako kuelewa na kusoma. Kwa mfano kama wewe ni mvivu kusoma vitabu, tutakwambia sikiliza audiobooks. Pengine labda unaona pia ni changamoto kubeba au kusikiliza, tutakurushia kitabu kwenye simu yako, utaweza kusoma kama soft copy. Au pia unaweza kaja katika eneo letu la club, kwa sababu ni mazingira ambayo tumeyatengeneza yako conducive, yako ni mazuri kwa ajili ya wewe kuweza kusoma.
Ni sehemu gani kwanza nani
Iko Ubungo Riverside.
Google Riverside?
Yes, tuko Ubungo Riverside, ndo tumejenga kabisa. Tumejenga, ni project ambayo tumeanza mwezi wa 4. Tumejenga kabisa eneo, sio kwamba tumekuja tu na wazo na kurent somewhere. Tumejenga eneo ambalo linafanana na kijiji, ili kwamba wewe unapokuja pale Basi upate comfort, upate ule uhuru wa kuweza kupata kile ambacho unakitarajia kulingana na jina lenyewe. Jina linaakisi mazingira. Yeah, sasa tunataka, ndio maana tunataka uenjoy. Kwa hiyo tumekutengenezea mazingira ambayo yatakupa kuenjoy, kufurahia unapojifunza maarifa mbalimbali katika eneo la biashara. Lakini mtu ambaye tunamlenga zaidi ni mjasiriamali na mfanyabiashara au kijana ambaye anatamani kuingia kwenye ujasiriamali. Mimi sija focus kwenye watoto kwa sababu lengo langu ni kutengeneza matokeo. Na mtoto si kwamba hatatengeneza matokeo, lakini nataka kutengeneza matokeo sasa. Pengine tutakuwa na program ya kuweza kuwa na watoto baadaye ambao nimekuwa nikipokea mawazo kwa wadau, lakini kwa sasa tumeanza na kundi kubwa la vijana kwa sababu kumekuwa na shida kubwa ya ajira na vijana wanakuwa wanashindwa kujiajiri kwa sababu elimu tunayoipata haituandai kuajiriwa, inatuandaa haituandai kujiajiri, inatuandaa kuajiriwa. Kwa hiyo inakuwa ni vigumu sana kwa kijana ambaye ametoka chuo leo, ukamwambia ajiajiri, hana concept yote ya kujiajiri, hana kanuni yote ya kujiajiri, ukamwambia kajiajiri, hata akijiajiri atafeli tu. Kwa hiyo tunataka kumsaidia ili aweze kuwa na maarifa sahihi ya kumsaidia yeye kuweza kusimama mwenyewe na kuweza kufanikiwa. Na tunaamini kwamba ajira itatatua tatizo kubwa sana la no, I mean, elimu ya kujiajiri itatatua tatizo kubwa sana la ajira. Kwa sababu tunajua kwamba wewe kama leo hii tukakusaidia ukaweza kufungua kampuni, tunajua kwamba ndani ya miaka 3 ijayo utaweza kuajiri vijana wenzako wengine, ambapo tayari utakuwa umeshasaidia serikali kuweza kutatua tatizo la ajira, lakini wakati huo utakuwa umesaidia familia yako na wewe mwenyewe. Kwa hiyo ni jambo ambalo tunaona lina tija zaidi kwa sababu linatengeneza athari au multiplier effect kwa lugha ya Kiingereza.
Inatengeneza sawa sawa. Labda Goodluck, huwa hamasa ya watu, hamasa ya vijana, hamasa ya mabinti, hamasa ya wazee, au kwa sababu kusoma vitabu si rika, kusoma vitabu ni mtu yote ambaye anaweza kusoma. Hamasa ya watu ikoje kuja katika sehemu ya kujifunzia kama hiyo?
Kiukweli, kwanza kujifunza kusoma sio utamaduni wetu. Watu wanaposikia na ukikaa nao ukawaeleza faida na umuhimu wa wao kupata maarifa, ndipo wanapoanza kuhamasika. Na niseme tu kwa ujumla ni kwamba kwa sababu mimi pia Mungu amenipa uwezo wa kujieleza, kwa hiyo huwa inakuwa ni jambo jepesi kwamba ninapokutana na kijana ambaye analalamika, kuweza kumuonyesha njia ya kuweza kutoka kwenye yale malalamiko na yeye kuwa sehemu ya kutatua changamoto katika jamii. Kwa imekuwa mimi ni inspirational speaker au ni mhamasishaji pia. Kwa kutumia kipaji changu cha kuhamasisha imekuwa pia ni jambo rahisi. Ndio maana hata siku ambapo nilikuwa nafanya urasimishaji kwa maana ya launching ya hii project, nilikutana na vijana wengi ambao kwanza vijana wengi walikuja, lakini pia wengi waliokuja walikuwa wameondoka wakiwa na furaha sana, kwa maana ya kwamba ni kitu ambacho wanaona kinaenda kusaidia kuleta matumaini katika vile vitu ambavyo walikuwa wanaviona kwamba sasa ni vigumu kwao. Kwa namshukuru Mungu kwamba hamasa si mbaya. Na uhitaji ni mkubwa kwa sababu mimi ni consultant. Kwa pia unakutana na vijana wengi, changamoto kubwa utakutana nao unakuja kuwasaidia kwenye kuanzisha biashara, unakuja kurealize vitu vingi hawajui, vitu vingi sana hawajui. Sasa tumeona kuna umuhimu huyu kijana kabla hujamwambia anza biashara, inabidi umfundishe mambo kadhaa yanayosaidia yeye kuweza kuifanya biashara kwa weledi na kwa mafanikio.
Kufanya biashara yake inasimama.
Yes, yes.
Sawa sawa. Goodluck, umezungumza hapa, umesema kwamba watu wengi wanahamasika baada ya kuambia umuhimu wa sasa. Unazungumza na karibia Watanzania wote, tunazungumza watu wa Dodoma, Morogoro, Mara, wapi, wote wanakutazama sasa hapa. Tuzungumzie umuhimu wa vilabu kama hivi vya maarifa katika kujenga Tanzania ambayo ina fikra chanya.
Wow. Yeah, nafikiri umuhimu wa hivi vilabu ni moja, kwamba kwanza vinasaidia kutuhamasisha, kwa sababu ukizingatia kwamba sisi Watanzania usomaji si utamaduni wetu, lakini watu siku za hivi karibuni wamekuja kujua kwamba ili ufanikiwe unahitaji kuwa na maarifa, na maarifa mengi yapo katika vitabu au maarifa mengi ndio yanasaidia mtu kufanikiwa. Sasa kutokana na huo umuhimu, watu wanatamani kusoma, lakini kwa sababu ya tatizo tumekuwa nalo katika miaka mingi la kutokuwa na utamaduni wa kusoma, kwa hiyo imekuwa ni jambo gumu kwa wao kuweza kujifunza au kuweza kukabiliana na changamoto ya kushindwa kupata hamasa ya kusoma. Kwa hivi vilabu vinasaidia kuhamasisha wale wanaopenda kusoma kuweza kuona kwamba kuna mahali sahihi pa wao kuweza kupata hiyo elimu, lakini pia gharama ya kusema kwamba wewe ununue kitabu mwenyewe na uweze kukisoma mwenyewe Wakati mwingine ni changamoto kubwa sana kwa sababu ya kipato, sawa. Lakini kwa kutengeneza kilabu kama hiki, manake mtu anakuwa amepunguza gharama kwa kiasi kubwa sana, kwa sababu shilingi 10,000 unasoma vitabu vyote unaweza kusoma ndani ya mwezi, sawa. Lakini jambo la tatu ni uwepesi wa kuweza kusoma na kuweza kuelewa. Kwa mfano, tunachokifanya sasa hivi kwenye klabu, kuna wakati tunakuwa tunakaa, tuna brainstorm, tunakaa tunafikiri kwa pamoja, tunakichambua kitabu. Kwa hiyo kwa mfano unakuta kwamba unasoma kitabu ambacho kina Think and Grow Rich. Tunajaribu kuangalia ile content zake moja baada nyingine, na tunazichambua na tunaangalia ni kwa namna gani hizi content zinaweza kuwa zina matokeo au zinaweza kutumika katika mazingira yetu sisi ya Kiafrika, ya Kitanzania. Kwa unakuta kwamba hii kwa Biblia ningesema kwamba wanasema chuma kinanoa chuma. Inakuta kwamba ni rahisi sana huyu mtu hata kama angesoma peke yake angeshindwa kuelewa, basi akikaa na wenzake ambao wana maarifa na wana mlengo mmoja na yeye, anakuwa na faida ya pili ya kuweza kupata uchambuzi ambao unaweza kumsaidia yeye kuweza kuapply ile knowledge katika mambo yake.
Naomba turejelee nyuma kidogo. Ulizungumza kuhusu dhumuni la wewe kuanzisha hii club, lakini labda kuna Mtanzania mwingine ambaye yuko labda Shinyanga huko au yuko Mwanza ambaye anatazama sasa hivi anatamani na yeye aanzishe club kama hii. Labda urejelee kidogo maelezo yako kuhusu dhumuni lako, kwa nini ulianzisha, ili na yeye apate maarifa hapo atakavyoanzisha ili aweze kuiendeleza hiyo club yake.
Jambo la msingi kwanza kwenye kuanzisha, unahitaji kuwa na msukumo wa ndani. Unahitaji kuliona tatizo na unahitaji kuwa na kiu ya kutaka kulitatua. Kwa sababu ukitaka kuanzisha tu kwa sababu za nje, vikwazo ni vingi kiasi kwamba unaweza ukaishia njiani. Lakini kama ukihitaji kuanzisha club, jambo la msingi lazima ujue malengo yako ni nini, maono yako ni nini, unataka kumsaidia nani na kwa sababu gani, na je huyo mtu ana uhitaji hicho kitu. Kwa sisi tunajua kwamba pengine vijana wanaweza hawaelewi kwa kiasi gani wanahitaji maarifa, lakini tutapokuwa tunakutana nao tukawaonyesha tofauti ya mtu aliye na maarifa na mtu asiye na maarifa, wataelewa kwa nini wao kwenye nafasi waliopo na kwa nini wako kwenye nafasi ambayo wengine wenye maarifa wako nayo. Kwa ile ndio jambo la kwanza, ni kuonyesha gap. Kwa nini mtu anahitaji maarifa? Kwa sababu wakati mwingine mtu anaweza kawa anaona mimi nahitaji pesa, sawa, lakini mimi ni mmojawapo ambaye nitasema kwamba wakati naanza kampuni zangu nilikuwa na pesa kiasi ya kuanza, lakini nilipoteza pesa zote, sawa, kwa sababu nafikiri kwa sababu ya kukosa uzoefu wa kiasi. Lakini kilichonisaidia kuendelea kusimama na kuweza kufika hatua niliyofika leo ni maarifa niliyokuwa nayo. Baada ya kupoteza pesa zote, mtaji pekee niliokuwa nao wa kunifanya niendelee ni maarifa.
Ilikuwa ni maarifa. Sawa, Goodluck, nitarejea kwako tuzungumze sasa nini kifanyike.
Yes.
Umeelezea hapo umuhimu wa kuwepo kwa hivi vilabu, lakini pia vilabu si vingi. Sasa nini kifanyike na tuhakikishe kwamba haya maarifa ambayo unazungumzia yanafika kwa Watanzania wote. Mtazamaji unafuatilia Jahara kama unafungulia runinga yako muda huu, na niko hapa naye Goodluck George Kalinga, yeye ni mmoja kati mwanzilishi wa Billionaire Village Club, mmoja kati ya klabu ambayo inatoa maarifa ya usomaji wa vitabu, maarifa ya masuala ya michezo, lakini maarifa kwa masuala ya ujasiriamali pamoja na uchumi kwa ujumla. Tunajadili hapa umuhimu wa vilabu hivi na sasa Goodluck, turejee kwamba nini kifanyike. Kwa mfano sasa hivi tuko katika kampeni, tuko kampeni za kuelekea uchaguzi wa taifa, viongozi wa taifa wananadi sera zao. Labda umesikia pahala wakizungumza sera kuhusu kuviongezea nguvu vilabu kama hivi kwa ajili ya kujenga jamii yenye fikra chanya.
Changamoto kubwa tunayo kwa wanasiasa wetu ni kutokuangalia matatizo kwa kina. Wanafanya kitu kimoja, wanacheza na hisia na sio uhalisia. Kwa hiyo wanachotaka ni kwamba wanakusikilizisha kile ambacho unataka kukisikia, lakini sio kile ambacho kitakusaidia. Na ndio maana unaweza kuona kwamba watakwambia tutakupa hiki, tutakupa hiki, lakini katika uhalisia hakuna mwanadamu anaweza kukupa chochote. Zaidi yeye anaweza kawa ni sehemu tu ya kukuongoza kwenda kutoka mahali fulani kwenda mahali pengine. Anayeweza kukupa chochote unachokihitaji ni wewe mwenyewe. Sasa unawezaje kujipa wewe mwenyewe? Ni kwa kuwa na maarifa sahihi. Kwa tunahitaji wadau waweze kusupport. Kwa mfano kama hii movement, kuna gharama nyingi sana ambazo nahitaji naingia mpaka sasa, kila siku na spend, kwa sababu nahitaji kutengeneza mazingira ambayo yataweza kumpa huyu kijana maarifa sahihi. Kwa mfano sasa hivi nipo kwenye phase ya kununua vitabu vya kutosha, nanunua vitabu kila siku, na download vitabu kila siku. Nahitaji kuhakikisha na audiobooks za kutosha ili kwamba mtu anapokuja basi aweze kupata kila anachokihitaji. Sasa tungekuwa na viongozi ambao wanajua umuhimu wa maarifa, Na pengine labda hata wao hawajawahi kujiajiri, ndio maana hawaelewi kwa kiasi gani maarifa ni muhimu, kwa sababu kama mtu hujawahi kupitia mfumo wa kujiajiri, hutaweza kujua ni kwa kiasi gani elimu ulionayo haikusaidii nje ya mfumo wa ajira. Lakini pengine tungekuwa na viongozi ambao wameshakaa katika mfumo wa kujiajiri, wanajua changamoto za kujiajiri na ni kwa kiasi gani maarifa yanaweza kuwa na faida kwa mtu kuweza kufanikiwa katika ajira binafsi, basi wangekuwa wanaweza kuyatilia mkazo na wangeweza kuwa ni hoja ambazo wangezipa nguvu zaidi, kwa sababu ukisema kwamba utawapa watu pesa, pesa ninaweza kupa milioni 1 leo, ndani ya miezi 2 ukawa umeshaimaliza. Lakini nikikupa maarifa, siku ambayo maarifa yako yatakwisha ni siku uliyoondoka hapa duniani.
Wengine siku mbili tu.
Kwa hiyo maarifa ni uwekezaji wa milele, lakini fedha ni uwekezaji wa muda mfupi. Kwa hiyo viongozi wangejua kwamba wanahitaji kuwekeza zaidi katika maarifa, na naamini kwamba wangeweza kukua, wangechukua hili kama ajenda kubwa, hasa kwa vijana, kwa sababu vijana ndio wanahitaji sana maarifa, kwa sababu wana muda mwingi wa kujifunza na kuweza kuyafanyia kazi. Pengine wazee wanaweza kusema muda wetu umekwisha, kwa sababu pengine tuna muda mchache sana kuishi, kwa tunahitaji fedha. Lakini kwa vijana tuna muda mwingi sana wa kuweza kufanyia kazi hiki ambacho tunajifunza na kuweza kuleta mabadiliko katika nchi yetu. Kwangu mimi ningeweza kutoa rai na ushauri kwa viongozi wetu kuweza kuona umuhimu wa kuwasaidia vijana kupata maarifa, hasa maarifa ambayo ni relevant, sijui niseme kwa lugha ya Kiswahili, maarifa ambayo yanaakisi uhalisia. Acha maarifa, kwa sababu hata kwenye elimu tunazosoma tunapata maarifa, lakini maarifa tunayopata hayana uhalisia katika jamii tulizonazo, hayana uhalisia katika kuweza kuchangamkia fursa tulizonazo, hayana uhalisia katika kuweza ku grab, kuweza ku exploit, kuweza kunyonya zile rasilimali tulizonazo kwa kuweza kupata matokeo makubwa. Kwa hiyo tungeweza kupata maarifa ambayo yanaweza kutusaidia kuweza kufanya kile ambacho kipo katika mazingira yetu, basi tungeweza kufika mbali zaidi.
Ni katika jamii ambayo sawa, Goodluck, naona muda wetu una taradadi, maneno ya Kiswahili hayo, muda wetu unakwenda. Sasa kwa dakika chache ambazo zimebaki kama dakika moja hivi, toa rai kidogo, toa rai kwa asasi za kiraia, toa rai kwa serikali, toa rai kwa taasisi za kijamii, wafanye nini ili kuhakikisha kwamba wanainua vilabu hivi na wanainua utoaji wa maarifa kwa jamii labda.
Mimi nafikiri kama ni rai yangu, ningesema kwamba kwanza, kwa sababu nimeanza hii project, kwanza kama kuna wadau ambao wanaona hiki ambacho kinaendelea sasa, pengine hawana nafasi ya kufanya hiki ninachokifanya, lakini wanaona umuhimu, wanaweza kusupport. Kwa hiyo ni rahisi sasa yeye anaanza kuangalia ni kwa namna gani anaweza kusupport. Kuna watu wanaweza kusupport.
Labda kuna mfumo wa kuweka share ama kuna au hebu fafanua kidogo kwenye
Mfumo wa kuweka share upo, lakini ndio hivyo sasa tunahitaji kuwakaribisha wadau na wao waone kwamba ni kwa namna gani wanaweza kushiriki na kuweza kuweka shares kwenye kampuni ili kuweza kusaidia vijana wengi kupata maarifa kwa rahisi. Pengine tukashuka hata gharama zaidi ili kwamba vijana wengi waweze kupata maarifa, lakini pia hata kutengeneza hizi center zaidi kwa sio tu Dar es Salaam Riverside. Dar es Salaam kwanza ni kubwa, tuweze kuona Dar es Salaam maeneo mbalimbali, tunawezaje kuweza kuwa na center nyingi za namna hii, lakini kwa Tanzania kwa ujumla, kwa sababu kila sehemu kuna vijana. Kwa hiyo tunaweza kuwa tuna center kama hizi karibia mikoa yote Tanzania, na tukiweza kusaidia vijana kuweza kupata maarifa, basi tutakuwa tumeondoa taifa letu katika majanga mawili makubwa, ujinga na umaskini, kwa sababu maarifa yanakuondoa kwenye ujinga, maarifa yanakuondoa kwenye umaskini. Kwa kama wadau wanaweza kuwa ni wanaona kwamba ni jambo jema, basi wanaweza kunitafuta kwa namba yangu ya simu ambayo ni 0714 82 33 66.
07.
14 82 33 66.
Goodluck, speed yako iko kubwa kidogo, hata mwenyewe sijaisikia namba yako hapa. Japokuwa tumekaa wawili, hebu tuanze wote. Ni 07 714.
0714 82 33 66.
Sawa sawa, Goodluck, mimi nikushukuru sana kufika hapa studio kwetu, na bila shaka sisi kwetu bwana hakuna corona, tunapeana mikono kama kawaida.
Yes.
Nikushukuru sana kufika hapa studio kwetu, na tumezungumza mengi na tunajua tumeangazia umuhimu wa vilabu hivi, lakini pia kwa Mtanzania mwingine ambaye anatamani kuanzisha aina ya kilabu hiki kama hiki cha kwako, najua atakuwa amepata maarifa ya kuanzisha, na kama kuna kiongozi yote wa serikali ambaye anatazama sasa atakuwa amepata naye moja kati ya njia ya kuunga mkono hichi ambacho wanakifanya hapa. Ukifuatilia mataifa mengine ya nje unakuta kwamba mambo kama haya ni mambo ambayo yanatiliwa mkazo na mambo ambayo watu wanachukulia kwa umuhimu mkubwa sana. Nilikuwa naye hapa Goodluck George Kalinga, yeye ni Yeye ni mwanzilishi au mkurugenzi mtendaji wa Billionaire Village. Tumezungumza mengi hapa kuhusiana na umuhimu wa vilabu vya maarifa. Langu jina ni John Maganga, nitarejea hapa kwa ajili ya Jahara sehemu ya pili ambako tutajadili kuwepo kwa leo ni siku ya tutajadili kutunza tabaka la ozone. Bila shaka hilo pia utakuwa ni mjadala wetu unaofuata hapa. Kama utakuwepo, kama utatufuatilia, tutazungumza mengi na Aya na Winnie hapa. Basi nikuage tu nikwambie nitarejea baada ya kadhaa.